Cherry, kama nikija Cherry's Best Fashion nikiwa sina shingapi, bei ndogo kabisa ambayo nikiwa sina hiyo siwezi kupata nguo ndani ya Cherry's Best Fashion.
Amen. Da mzee, hapa unapata tuna punguzo. Hii punguzo tunafanyaga karibia karibu na hizi sikukuu. Kwa hiyo hapa kwangu kuanzia 5,000 unapata kitu.
5,000 tu nanyanyuka na ukali uongo.
Yaani kuanzia buku 5 mzee, ukisema ukali hata boxer ni ukali. Kwa hiyo hamna nini, buku 5 wewe unatoka na kitu chako ni safi na waka mzee. Utajua unawakaje. Unawaka juu, unawaka chini, unawaka ndani, hiyo ni wewe mzee.
Hivi tofauti na fashion unakuwa unafanya mishe gani nyingine?
Tofauti na swala la fashion, mimi naimba mzee, naimba sana. Nasema nadhani ni time pia, time haijafika na ili uanze mziki, mziki ni biashara, lazima uinvest.
Ulishai kutoa ngoma?
Ngoma zipo tena studio kubwa na connection ipo, sema ni muda kama haujafika.
Unaimba na unafanya biashara ya nguo. Kuna wasanii ambao una connection nao labda kwenye kuwavalisha hivi na vitu vingine kama hivyo.
Yeah, wapo.
Kama tunaweza tukawajua tu yani.
Kwa haraka haraka kuna mdada anaitwa Papi Pamdafa, mwanangu sana huyo. Huyo anavaa akitaka kuagiza, kuna yale maviatu yake anavaaga na matraki yake fulani hivi ya ajabu. Yaani yule ana pigo fulani unique sana kwa wadada wanaoifanya Bongo Flava hapa kibongo bongo.
Na hiyo maukali yote huwaga nayapatia hapa hapa Cherry Best Fashion.
Hayo maukali mzee yote yanapatikana hapa.
Labda mwingine
Mwingine kuna Kayumba Sosie, huyo ni mwanangu ambaye ni connection yake aliletwa pia na mwanangu.
Kayumba mzee wa mazoea.
Mazoea hivyo.
Ah, mwanangu kwanza da, hongera sana bro. Hongera sana bro kwa kitu ambacho umekifanya. Nafikiri ni kitu ambacho sio rahisi, ila kwa uvumilivu ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa yule kijana ambaye anakutizama sasa hivi na yuko nyumbani, ana misha ya kufanya, mfukoni hakosi 20,000, lakini anaona kama ni ndogo kuanza biashara ya nguo. Hebu mshauri tu kwa kifupi, mshauri huyo kijana amke vipi yani?
Hii sio kwa kijana, hii yani sio kwa mtoto wa kiume tu, hii ni kwa wote, haijalishi age yoyote, kwa sababu wanasema ndoto always inaishi tu. Kwa hiyo unaweza kuwa pia ni mzee afu hujatimiza ndoto, lakini kuna vitu ambavyo unakifanya unaweza ukatimiza ndoto kabla ya wakati wako. Kwa hiyo kwa haraka haraka tu kwa ujumla naweza nikasema kila kitu kinawezekana. Yaani kwenye ndoto ukiamini na ukimweka Mungu mbele, hakuna kitu ambacho hakiwezekani mzee. Dua.
Unaonekana ni kijana mdogo lakini unafanya mambo makubwa. Unaweza kutudokezea labda umri wako hivi?
Mzee hapo kwenye age, mimi sio mzee sana, sio kijana sana, ila ni kijana. Umri wangu ni kama 24 hivi. Yeah.
Una ndoto gani ya kufanya kabla ya kufikisha miaka 28?
Nadhani nitawa surprise afu wenyewe mtaona. Yaani itafika time hamtanitafuta afu hamtaniuliza, mtaona tu. Mimi sio mbali sana.
Mzee wa vitendo.
Yeah, mtaona tu wenyewe.
Okay. Umesema unafanya muziki, kuna wakati mwingine unakuwa unaenda kuchukua mzigo, unajigawanya vipi muda wako ili kuhakikisha kwamba wakati unaenda studio kurekodi, wakati unaenda kuchukua mzigo, unajigawanya vipi ili kuhakikisha kwamba duka lako linakuwepo open ndani ya muda?
Tuliliona hilo mzee. Kwa hiyo tukaamua tuajiri. Kifupi tushaajiri mtu. Kwa hiyo kuna dada ambao anakuwa anatusaidia time mimi nimeenda kuchukua mzigo au sometimes studio. Kitu kizuri ni kwamba hata yeye mwenyewe pia anajua. Kwa hiyo tunakuwa tunapeana time. Mimi nimeenda studio, yeye atakuwepo ofisini, na nimeenda town, yeye anakuwepo ofisini. Na ikitokea yeye pia yupo, mimi nakuwepo ofisini.
Okay, dada kama dada yupi dada labda ametoka au dada yuko wapi dada?
Dada ndio.
Mambo?
Poa, uko poa?
Uko fiti? Naitwa Ken Sniper.
Poa.
Emi, jina zuri sana. Emi, una muda gani kwanza umeanza kufanya kazi na ndani ya Cherry's Best Fashion? Mwezi mmoja. Changamoto labda ambazo unazipitia ndani ya Cherry's Best Fashion, umeajiriwa na mtoto wa kiume hivyo, yani changamoto zipi ambazo umeshawahi kuzipitia tangia ndani ya mwezi mmoja?
Changamoto zipo kwa sababu mimi ndo kwanza naanza hivyo, sina muda mrefu na mwezi mmoja kama nilivyokuambia. Sijazoeleka vile kwa sababu walishazoea wakija wanamkuta yeye. Kwa sasa hivi ni wakija wananikuta mimi, labda yeye hayupo. Kwa changamoto zinakuwa kama hizo. Alafu pia hii biashara wanakuja sana wanaume kuliko wanawake. Hiyo nayo ni changamoto kwao.
Okay. Hivi ilikuwaje siku ya kwanza wakati unakuja ndani ya Kerry's Best Fashion? Kwanza ulikutana wapi na bosi wako Bwana Chelsea mpaka ukafanya naye mazungumzo na ukamwamini kuja kufanya naye kazi?
Nilikutana naye maeneo haya kabla hajaniajiri. Mimi nilikuwa kuna sehemu nilikuwa nafanya maisha mengine karibu na hapa hapa. Kwa hiyo nilikuwa kwa mfano labda natoka huko napitia, tunasalimiana, tunazoea, ndio akaja nikamuita, ndio huyo ikafika wakati tukazoeana naye.
Hivi mazoea ambayo uko nayo kati yako na Cherries mwenyewe CEO wa Cherries Best Fashion, kuna changamoto yoyote ya malipo ambayo yanajitokeza? Labda kuna wakati unafika ambapo unatakiwa upewe pesa yako alafu unaambiwa kuna mgogoro fulani hivi, labda pesa hamna, inakuwaga hivyo?
Kwa changamoto hiyo hamna.
Makubaliano yako fresh. Unaenjoy vipi kuajiriwa na mwanaume mtoto wa kiume? Kwa sababu wanasema kwamba mtoto wa kike kuajiriwa na mtoto wa kike ni changamoto kuliko mtoto wa kike kuajiriwa na mtoto wa kiume. Hii imekaa vipi kwako?
Na enjoy kwa sababu anibani bani kwanza, ananiacha na kuwa huru na kazi yangu, ananiamini.
Da, asante sana bwana Emi, Mami Emi. So bana, hii hapa ni Ken TV na mimi naitwa Ken Smile, niko na Bad Man behind the camera. Kumbuka support yako ni kubwa sana kuhakikisha tunaendelea kukuletea kile ambacho unastahili kila leo. Support gani? Subscribe kwenye channel yetu ya Ken TV, kitu ambacho kinakuwa kinaruka daily. Na ile kiruke daily, support yako ni muhimu. Kuna kitu hujakipenda, jiandikishe kwenye comment, lakini pia kumbuka na kusubscribe, kuna kipengele kinaandikiwa kwa hapo fast, inabidi uishi nacho. Asante sana.